Vijana nyinyi wote, mimi nataka kuambia leo, nyinyi ni marafiki zangu ama friend of Gen Z, na naelewananga nao na tunaongeanga nao na tunakubaliana nao kile mipangilio anapanga, kwa sababu anaweka mambo yote transparent na accountable. Ni lazima uwe kama uko na good leadership ndani ya mwili yako na akili yako. Kama unataka change this country, unaweka change direct. Wale ambao mnajitayarisha mwelewe kwamba tarehe 25 kuna maandamano. Make sure kama umeambia rafiki yako, umeambia girlfriend, umeambia bibi yako, umeambia mama yako, una make sure kwamba tumetoka zi wote. Ule ambaye hata ule iko na mguu wa miti, a make sure kwamba ametoka, ili tuhakikishe ukweli tumewafahamisha kwamba Kenya tunataka change. That's reality. Tukimaliza kupata mambo kama hiyo, tutasonga kuanzia step 1 to step 2 ili tuweze kuanza kuona vile ambaye na come 2027 mwaka ujayo, mhakikishe ukweli kwamba kura umepiga opposite Kasongo ili uweze kupata change, kwa sababu this is the time of economic revolution, ili tuweze kusonga kutoka kwa hii matatizo tuende kwa mambo mengine. Hakuna kitu kibaya kama Kenyatta wa kwanza, Jomo Kenyatta alisema vijana viongozi wa kesho. Moi akasema nafuata nyayo. Kibaki akasema na Vision 2030. Uhuru akawaambia tulieni vijana watafutie kazi. Ruto nani kukanyanga, kuua na kunyanyasa? Mtakuya kuamka lini? Tumekuwa wasted na nyinyi je, mnataka kuwa wasted? Ni lazima tujitayarishe na tuhakikishe kwamba tumebadilisha mambo. Mtu kama Ruto, mtu kama William Ruto amekataliwa na katiba ya Kenya. Nenda waangalie Article 10. Article 10 ya katiba ya Kenya inasema kiongozi vile anastahili kukaa. Waangalie sababu Article A na B inasema mtu ambaye anaangalia haki za kibinadamu, mtu ambaye ni patriot katika nchi yake, mtu ambaye anafikiria vile nchi yake inaendelea, mtu angalia policy ambayo alikubaliana na watu, mtu angalia katiba ambayo walikubaliana na watu. Ruto anaangalianga. Kama unaweza toka hapa uende Tanzania, Arusha, useme kwamba nataka kuleta refinery Tanga, hata president wa Tanzania ana habari, mpaka anamwambia bwana, wewe ndio umesema, waambie wa mimi sina habari. Na wewe unasema Kenya itawe quarantine ya Ebola, mahali ambapo tulikuwa na Ebola Kenya. Bwana Mungu wa majeshi alitulinda na Ebola, na wewe unaenda kutuletea Ebola ndio tudanganye. Surely wewe tutakuita shetani ama tutakuita kiongozi? Jiulize tu, si kwa ubaya, si jiulize, si kwa ubaya. Hebu fikiria wewe mwenyewe, kama hebu mimi nikiwa mtoto wako niende nikalete mtu mgonjwa kwa nyumba, mtu ambaye ako na HIV AIDS kwa nyumba, wewe unaweza furahia? Tukiongea kwa wale watu ambao wako na vacuum between the ears wanasema oh, Ruto ndio ni kiongozi. Kusema hilo kweli, ni kiongozi wa aina gani anaweza kwenda kuleta mtu ambaye ni mgonjwa kwa nyumba, kwa nyumba, kwa watoto ambaye si wagonjwa? Mtu for example yuko na TB ama ukimwi ama mgonjwa ya Ebola, kitu kama hicho ulete kwa nyumba, mimi naweza kufurahia? Si kwa ubaya, angalia ukweli. Neno la pili, jiulize wakati ambaye tunaongea mambo ya kanisa, ati huu kulikuwa na mavita katika kanisa, ni nani mwenye kuanzia kuleta siasa ndani ya kanisa? Saa hii hakuna kanisa ambaye anaaminika kwa sababu ya Ruto na watu wake, wale mapasta wajinga ambaye kazi yao ni kupewa pesa waende wakaongea vitu ambaye sio faa, vitu ambaye haziko kwa Biblia, vitu ambaye haziko kwa katiba, unashindwa haziko kwa mila na desturi ya Kiafrika, unashindwa ni watu wa aina gani? Jiulize swali, huu si Ruto ambaye alikaa chini na serikali ya Amerika through mama moja, mke wa First Lady wa Amerika, ule aliyekuwa First Lady wa Amerika, mke wa Joe Biden, akakubaliana wanaume wakaa na wanaume, mwanaume alale na mwingine, mwanamke alale na mwingine. Huyu ni wa shetani ama ni wa wapi? Sisi mila na desturi ya Kiafrika hakuna kitu inaitwa ushoga. Mila na desturi ya Kiafrika. Na wewe umesema mwanaume alale na mwingine, wafanye aje? Mwanamke alale na mwingine, wafanye aje? Sasa hivi ukiambiwa bibi yako lete bibi yako akaa na bibi yangu, watafanya nini? Surely. Na huyu ni president mzima na tai shingoni. Surely. Mambo ingine inahitaji nuclear science. Nataka masomo ama ni akili ya kuzaliwa.
Na unakuta mtu ambaye anasimama mbele ya watu na anasema mimi nataka kutetea Ruto, na mtetee umwambie nini? Surely wewe saa hii hata nikikwambia 10 trillion nikwambie mtetee Ruto, lazima amefanya nini? Alisema kwamba yuko na bottom up. Kumbe bottom up ni kuinamishwa, kila mtu atolewe pesa kwa mfuko. Sasa hii wale ambao wameajiliwa wanalipa 47%. Kama wewe unalipangwa 100 unapewa 53, shilingi 47 yote inaenda government. Kama hujui maana yake ya percentage. Huyu ni mtu ambaye unaweza simama mbele ya watu useme mambo yake. Jana nita siku nyingine, jana alikuwa ambaye watu kwenda Kiserian. Uliza wale ambao walienda, kama wako wanalipwa 1000 waingie ngari, ukiingia ngari ulipo 1000 ndio upelekwe Kiserian na urudishwe. Kwa sababu Kiserian hakuna mtu atamsikiliza. Hiyo ni kuonyesha kwamba ni mtu ambaye watu hamtaki. Na kama umekataliwa na dunia, hata Bwana Mungu wa majeshi hawezi kubalia mambo zako. Amini usiamini, Yesu Kristo akiongea alisema yeyote ambaye mtakubaliana duniani na huko mbinguni na sisi tunakubaliana naye. Hii yako kama si wenyewe tunakukataa. Haujui kwamba Bwana Mungu wa majeshi amekukataa? Ama unahitaji masomo aina gani? Wale ambao wanapiga kelele na kusema kama namtetea ni wale ambao Yesu Kristo alisema kwenye Mathayo 23:13, ole wenu Wafarisayo na wasomi wa sheria, watu wanafiki, mnayekaa kwa mlango wa ufalme, amuingii na mruhusu wenye kutaka kuingia waingie. Wamekuwa kama wale ambaye wazungu wasema dog in measure, umbwa ambaye amelalia nyasi, haikulangi nyasi na haitaki hata kondoo kule nyasi. Unauliza hii ni umbwa aina gani? Surely kaa kuelewa, wewe ni binadamu. Hii Kenya ni yetu, hatuhami. Na kama mnataka kusema ati kwamba ati ukiongea utauawa, acha njooni mtumane kichwa ya nganga. Mimi siwachangi nyumbani, natembeanga naye kila siku. Tumana hiyo, kwani itakuwa ni kwani mnadhani hata msiponiua nitakufa tu? Hata msiponiua nitakufa. Lazima niwaambie ukweli na kinanga ubanga. Nasema kwamba ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli, au vingia ukweli anapanga Maulana. Kaa ukijua hivyo. Nataka kuambia mambo ambayo iliyoko. Vijana nyinyi wote, mimi nataka kuambia leo, nyinyi ni marafiki zangu ama friend of Jay-Z, na naelewananga nao na tunaongeanga nao na tunakubaliana nao kile mipangilio anapanga, kwa sababu anaweka mambo yote transparent na accountable. Ni lazima uwe kama uko na good leadership ndani ya mwili yako na akili yako. Kama unataka change this country, unaweka change direct. Wale ambao mnajitayarisha mwelewe kwamba tarehe 25 kuna maandamano. Make sure kama umeambia rafiki yako, umeambia girlfriend, umeambia bibi yako, umeambia mama yako, una make sure kwamba tumetoka zi wote. Ule ambaye hata ule iko na mguu wa miti, a make sure kwamba ametoka, ili tuhakikishe ukweli tumewafahamisha kwamba Kenya tunataka change. That's reality. Tukimaliza kupata mambo kama hiyo, tutasonga kuanzia step 1 to step 2 ili tuweze kuanza kuona vile ambaye na come 2027 mwaka ujayo, mhakikishe ukweli kwamba kura umepiga opposite Kasongo ili uweze kupata change, kwa sababu this is the time of economic revolution, ili tuweze kusonga kutoka kwa hii matatizo tuende kwa mambo mengine. Hakuna kitu kibaya kama Kenyatta wa kwanza, Jomo Kenyatta alisema vijana viongozi wa kesho. Moi akasema nafuata nyayo. Kibaki akasema na Vision 2030. Uhuru akawaambia tulieni vijana watafutie kazi. Ruto nani kukanyanga, kuua na kunyanyasa? Mtakuya kuamka lini? Tumekuwa wasted na nyinyi je, mnataka kuwa wasted? Ni lazima tujitayarishe na tuhakikishe kwamba tumebadilisha mambo. Jana ilikuwa mkutano Thika, na kulikuwa mkutano ambaye ilianzia kuanzia kwa kanisa na akana ambaye kwa kiwanja, na viongozi wote wameongea na wamekubaliana kwamba tuhakikishe ukweli tumetoka kwa hii matatizo, tuondoe hii serikali ya kunyanyasa ambayo tumewahi kuiona tangu 1979 wakati Moi aliingia kwenye utawala 1978, tukakanyangwa mpaka 2002. Jamani, mtarudi kutaka kukanyangwa tena another miaka ingine. Tangu Ruto aingie, ni nini ambaye ametengenezwa? Niambieni moja. Manyumba yalibomolewa na ni gani ambayo yamejengwa? Sio manyumba ambayo unaona zimeinuka, mnaambiwa kwamba ni nyumba za na hii inaitwa nini? Affordable house. Ni zile ambazo zilikuwa zimejengwa wakati wa Uhuru Kenyatta, zile ambazo zilikuwa za mboma yangu. Hizi zingine ambayo amebomoa manyumba ni kiwanja gani ambayo amejengwa?
Ni lazima vitu zingine tuanze kubadilika na tuanze kufikiria vile ambayo Kenya itakuwa na change. Kenya ni yetu na Kenya hahitaji mambo ya mtu ambaye haelewi anafanya nini. Nikimaliza, Mheshimiwa Ruto, ukweli Mungu nini hekima, kitu ambayo hekima ama wisdom ni God given, na kama Mungu amekunyima si kwa ubaya, unaweza wachana naye na si lazima ulemee pale. Na kusii kama ndugu yangu na mzee mwenzangu, tafadhali weka vitu zako zote kwa mangunia, beba polepole ukielekeza mahali ambayo kunaitwa Sugui, zingine peleka hapo Narok mahali ambayo umejenga, ili tusikuharakishe staili ambayo tuliharakisha Moi. You are not the first dictator in this country, you are the second. Ndugu yako, babu yako Daniel Moi alikuwa dikteta kama wewe, na tulisukumana naye akisema ukiinua vidole mbili moja gada, tukamuondoa. Kwa hivyo hii kelele ambayo uko naye is not news to us, ni kitu ambayo tunajua, na nilikuwa nadhania labda huko na katabia angalau keko tofauti, tukakuta kumbe ukoo ni moja, haina matatizo. Wewe nenda salama, naweka vitu zako, kwa sababu hiyo nakuashua 100%. Bro, ukipata 2 million mimi Ngange as a person nitakupeleka kotini, uniambie ulipata aje. Si kwamba hata kama utakuwa namba 18, nikwambie ukweli, ukipata 2 million votes nitakupeleka kotini uniambie ulipata aje, na hata wewe mwenyewe unajua kabisa huwezi pata, na una hakika hata sasa hivi nikija nikwambie kwamba Jivaji watu wamesema wanakupenda, utaniambia ni uongo, kwa sababu unajua kabisa watu wataki story yako kwa tabia yako ambayo watu wapendi. Mungu awabariki na Mungu abariki Kenya, apatie nguvu na uwezo. Asante.